Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, insha Allah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tupo pamoja na Al-Habib Sheikh Tahir Al-Musawa, ni mmoja katika wana wazuoni vijana, bismillahi masha Allah. Basi kwa dakika chache ambazo Mwenyezi Mungu atatuwafikisha, tutasikiliza neno na nasaha zinazohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi nimkaribishe Al-Habib Sayyidina Sheikh wa Ustadhna ili apate kutupa neno ambalo litabeba nasaha ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wattaba sunnatahu ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Muislamu, kwa dakika hizi chache nimetakiwa na ndugu yangu al-akh hapa nizungumzie chochote kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila shaka mwezi mtukufu wa Ramadhani sio sawa na miezi mingine yote iliyotangulia, miezi 11. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala yarfa'u darajati al-ibad fi dunya wa fi al-akhirah, tuftah fihi abwab ar-rizqi wa tuftah fihi abwab al-janna wa tughlaq fihi abwab an-niran. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba katika mwezi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hunyanyua daraja za waja wake, lakini vile vile milango ya kheri na kuwekwa wazi, watu Waislamu wanakimbilia sana katika kufanya mambo ya kheri, na vile vile milango ya pepo inafungwa, kwa maana kwamba Waislamu hawafanyi mambo ya kheri, mambo ya shari katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, jambo ambalo wanatakiwa waendelee nalo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika dakika hizi chache nitumie nasaha jambo moja tu ambalo kwa hakika katika maisha yetu hapa duniani hakuna kitu tunachokihitaji kama maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Nuh alayhi salam aliwaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara ila akhir alayat. Nabiullah Nuh alayhi salam aliwaambia watu wake wamtake maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu maghfira inaleta mvua, maghfira Mwenyezi Mungu humfungulia mtu akawapa watoto na mali, lakini vile vile maghfira ni sababu kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuepusha wewe na moto wa Jahannam. Na maishani kwetu ndio tunahitaji vitu kama hivi hapa duniani. Mwenyezi Mungu atufungulie katika maisha yetu, lakini huko akhira vile vile tunataka tuokoke na moto wa Jahannam. Sasa sababu gani ambayo itatufanya sisi tuokoke na moto wa Jahannam katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tukithirishe sana kuhudhuria katika majalisi ilmi, kwani katika majalisi ilmi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoeleza Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo rawa al-Imam Ahmad bin Hanbal, anasema qadima rajulun min ahli al-Madina, alitoka bwana mmoja kutoka mji wa Madina, mji ambao ameishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasafiri kutoka mji huo wa Madina ila Dimashqi, mpaka Damascus. Hapo akakutana na Abu Darda, akamwambia ya Abu Darda, sami'tu annaka tuhadithu hadithan an Rasulillah, nimesikia kwamba wewe unaizungumza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi nimesafiri kutoka Madina mpaka hapa ili nije nisikie hiyo hadithi. Abu Darda akamwambia, ama aqdamaka lihaja, ama qadimta lihajatin, hukuja hapa kwa ajili ya haja zako? Yule bwana asema la, ma qadimtuhu huna illa li ajli an asma haditha Rasul sallama, kwamba sikuja hapa Madina isipokuja kufuata hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Darda akazidi kutaka kumkagua yule bwana kwamba ni kweli amekuja kwa ajili hiyo. Akamwambia, ama qadimta litijaratin, hukuja hapa kwa ajili ya kufanya biashara? Yule bwana asema la, sikuja hapa isipokuwa kuja kusikia hadithi ya Mtume Muhammad ambayo wewe unaisikiliza, unaizungumza kwa watu. Yule bwana akamwambia, ya Abu Darda, Nifahamishe hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema Abu Darda, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, yule ambaye atatoka nyumbani kwake kwenda kwa ajili ya kutafuta ilmu hata masala moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwekea njia, humfungulia njia kwenda peponi. Wa innal malaika la tad'u ajnihataha ridhan li talibil ilmi, na kwamba vile malaika wanafungua mbawa zao kumfinika talibul ilmi kwa kumuonea radhi. Lakini vile vile wa innal alima la yastaghfiruhu man fi samawati wa man fil ardi, na kwamba yule mwanawazuoni yule anayetoka je kutafuta ilmu anatakiwa msamaha na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilikopo mbinguni na viumbe vya Mwenyezi Mungu vilikopo ardhini. Hatta alhutu fil bahri, hata wale samaki wakubwa vile vile ambao wako baharini pia wanamtakia maghfira. Hadithi inaendelea, tuishie hapa kwamba makusudio ni kwamba unapohudhuria katika majalisi ya ilmu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukusamehe madhambi yako, kwa sababu unapata msamaha wa malaika Mwenyezi Mungu, unapata msamaha vile vile na viumbe vya Mwenyezi Mungu ambavyo idadi yake hatuvijui, na wanyama wote waliokuwepo mpaka waliokuwepo baharini wote wanakutakia msamaha wewe. Sasa turudi katika maneno ya Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Nuh alayhi salam, anasema yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi siku zilizobaki za mwezi mtukufu wa Ramadhani atufungulie, atupe baraka katika mambo yetu, atuwezeshe kuhudhuria katika majalisi ya ilmi ili tuweze kupata maghfira na hakika tupate janna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-afu.
Shukran, jazakumullah khair. Nimalize kwa kusema asante shekhe kwa maneno mazuri ambayo umetufikishia. Nina imani watazamaji mtakuwa mmemwelewa shekhe, na tuko ndani ya Ramadhani, basi tujitahidi kuhudhuria katika majalis, katika hizi vikazi vya kiilmu, ili tupate kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwa mashekhe zetu. Na usiwe na shaka, unapokuwa katika vikazi vya ilmu unakuwa peponi, unakuwa peponi kabisa inshallah. Katika liqa nyingine nitamuomba al-akhi al-fadil ataizungumza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ile ambayo amesema, au kama qala alayhi salatu wassalam, idha marartum bi riyadil janna farta'u. Hii inakwenda mpaka mwisho. Masahaba akamuuliza Sayyidina Rasul sallam, vipi hivyo viwanja vya pepo? Akamwambiwa ni ile khilaqu dhikri, majalisu dhikri, majalisu dhikri. Sasa tusirefushe maneno wala tusirefushe maneno. Ramadhani imeingia, Ramadhani itaondoka. Baadhi ya wanawazuoni wameugawa mwezi wa Ramadhani katika makumi matatu: awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nari. Tujitahidi na kushukuruni sana. Endeleeni kuangalia Al Ameen TV. Endeleeni kuangalia Al Ameen TV. Simu yako ndiyo darasa lako. Nenda katika YouTube, andika Al Ameen TV, subscribe, comment, like. Shukran wa jazakumullahu khairan wa Ramadan karim wa barakallahu fikum.